Rafiki yangu, mimi ni miongoni mwa wale ambao nastahili kabisa kufanyiwa hiki unachotaka kunifanyia. Ila tafadhali. Tafadhali Majaliwa.
Unajua bana, mke wangu, katika kitu ambacho unajivunia ni kuwa na mke mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke ambaye naweza sema katika hii dunia ukimtoa mamangu wa pili ni wewe. Yaani katika hilo waga nashukuru sana Mungu. Na naamini kwa jinsi ninavyokupenda na jinsi tunavyopendana, sidhani kama itakuja itokee siku uje unisaliti au mimi nije nikusaliti.
Mimi huyo mume wangu naanzaje kukusaliti kwa mfano?
Mimi mwenyewe siamini, yani sidhani kama unaweza kufanya hivyo.
Yaani ninavyokupenda wewe ndo roho yangu.
Sikuwa unanidanganya.
Sikudanganya, yani kwenye akili yangu sijai kuwaza eti kwamba kuna siku mimi nije nikusaliti.
Sawa bana.
Nini tena mume wangu?
Ah, vipi mshikaji wangu? Kama kawaida. Karibu.
Wow, nimeondoka kwenye pozi.
Ah, hapa ndo tumemaliza kula na shemeji yako, kusema wewe naye wewe umekaa muda mrefu. Inabidi shemeji yako akakupatie.
Kwa hiyo inamaanisha sio mkulima.
Eh, wewe sio mkulima, wewe sio mkulima.
Ah, niambie shemeji yangu kwanza.
Karibu, karibu, karibu.
Salama shemeji, karibu.
Asante, asante.
Sasa sikia. Hebu kamchukue na sisi. Wewe mjomba. Ngoja shemeji yako akusaidie kitu.
Chakula, shem. Asante, asante. Shukrani.
Hamna shemeji, ngoja nikakuletea.
Shukrani. Iko hivi. Kama mnataka baraka zangu tu, kwa sababu nimekanyaga hapa ni baraka tosha. Ila kwa ajili ya kuingiza baraka zaidi, ni hata maji yatatosha.
Basi namwekea maji.
Shem, maji.
Usimbembeleze sana.
Sawa shemeji.
Naweza tukampatalia wakafa. Ah, vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Hatimaye yupo
Harakati nyingi.
Mimi bana tena hata hapa nilikuwa nataka nikupate kule maskani kule. Sasa ndo nikawa kidogo ndo nimechukua ndo kuja na shemeji yako.
Kama hapa yenyewe kuna sehemu natoka hivi kuifuata hela yangu. Naona huyu jamaa bado ananiletea vile vile.
Hivi bado hajakulipa?
Mambo, ananiletea tu mambo yale yale.
Yule mshikaji mimi nimemuona yule mtata yule.
Mtata sana, anakuja anachukua kazi na watu pia. Alafu kila siku watu maskani pia anamsema bwana, huyu jamaa ana mambo ya ovyo sana. Mtu mkubwa lakini mambo yanafanya hivi.
Yule mtata yule, mimi mwenyewe nimemuona.
Sawa. Rafiki yangu acha bwana.
Kama sijui leo 30 sijui shilingi ngapi yule.
Yaani leo nimetembea siku nzima. Sasa kwanza ninywe maji alafu ndo tutaongea vizuri. Ila da, oh.
Bana ndo tumekuta ndo tumemaliza kula.
Kachelewa kidogo tu shemeji.
Kidogo inaonekana alizaliwa kiangazi yule.
Ila yote ni maisha tu ya kuchelewa. Sio kwamba sio mkulima.
Kikubwa kupambana. Kikubwa kupambana.
Kuchelewa kula ni kama sio mkulima.
Sema hata hivyo leo tumewahi kula. Leo tumewahi kula.
Unajua nasikiaga sana wivu nikiwa nawakuta umekaa na mumeo pale, mnacheka, mna furaha vile, yaani mmekaa, naona nafasi kabisa ingalikuwa inapaswa iwe ya kwangu mimi, lakini naonaga sana wivu, nasikia wivu, yaani nafsi yangu inauma, roho inauma kila nikija nikiwakuta pale uko na mpenzi wako na mumeo, mumekaa mnafurahi, mnacheka vile, najihisi ni mtu fulani mkosefu sana. Nilikuwa wapi muda wote mpaka amekuwa yeye? Yaani hivyo unasikia raha tukija tukiwa hivi kimagendo, tunaogopa kila mtu atakayepita tunamhofia. Unasikia raha hivyo?
Mi binafsi sipendi, lakini ndo sina jinsi, nitafanya nini wakati nishakuwa mke wa mtu?
Japokuwa inakuwa hivyo, ila nahisi haikuwa nafasi yangu mimi kukutana naye kimagendo hivi. Natamani niwe na amani na wewe kila wakati ninapokuhitaji, niwe na amani.
Mi najua. Mi mwenyewe sipendi hii hali, sipendi, lakini ndo sina jinsi, nitafanya nini na tayari nishakuwa mke wa mtu. Nitafanyaje?
Lakini si unanipenda?
Na.
Kitu vipi mzee baba? Weka mshawasha babu. Akili zenyewe zimechoka hizi, unajua?
Umeona kimewaka babu.
Wanaharakati.
Oya, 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 shika ianzishe mwana. Ianzishe.
Hebu inabidi hebu Google. Google tuone jinsi gani watu wanapata hela huko ndani.
Ah, mwanangu.
Sasa hivi jinsi ya kupata hela ngumu.
Hapo bwana hapa. Mtu noma.
Hapa madalo jao humu kila nikiscroll namuona Pididi.
Eh? Mtu noma.
Yaani hapa mwanangu zilizojaa issue za Pididi. Si unaona mwanangu?
Kweli mwanangu.
Watu wanamzungumzia Pididi.
Huo uchawi huo.
Mimi nitafute hela.
Dida hela gani? Mimi mwenyewe nina hela, mwenyewe sadari hapo hela ninayo.
Nini kwangu?
Leo watu hela mitandaoni huko.
Ila mwanangu
Jamani, hapa watu hela mitandaoni muone.
mtu anatoa hela yani.
Watu mitandaoni huko wanapata hela kisa yeye.
Yaani mdogo wangu nikwambie, yaani unatakiwa utulie kwenye ndoa yako kwa sababu mume wako ni msikivu, lakini maisha ya sasa hayana nanilio confidence sana. Unatakiwa utulie, wanaume ndivyo walivyo. Kwa hiyo kama umepata mwanamume wa kutulia, tulia.
Yaani wewe unasema tu. Mjui mume wangu wewe nahisi.
Sasa simjui mume wako ni mstaarabu na ni mwelewa. Unachokitaka anakupa. Shida yako wewe nini katika maisha? Unatakiwa utulie.
Nimekuelewa dada. Yaani wewe ukianza kuongea hapo utakesha nakwambia. Nishakuelewa unavyoongea.
Haya, tutaona mwisho wenu. Mimi sisemi. Umemwona huyu mdogo wangu ametoka Dar es Salaam, amekuja huku Tanga. Muulize, kashindwa kusoma, kaamua arudi nyumbani aje akae. Na mimi ndo namwambia akae hapo, awe ananisaidia kusuka tu wateja. Wakija anisaidie kusuka. Sasa wewe umepata bahati ya kuolewa. Tulia na mume wako mdogo wangu, maisha yenyewe magumu haya.
Mimi kwanza ninavyompenda mume wangu wewe hujui tu.
Ungekuwa unampenda, ungekuwa unatulia. Yaani ungetulia ndo mimi ningejua kweli unampenda mume wako.
Kwani mimi sijatulia, mimi sijatulia dada.
Lakini kwa hii sijaona. Sasa hivi hausikii. Hausikii kabisa wewe. Tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa hauko hivyo, sasa hivi umebadilika. Rudi kwenye desturi ya maisha yako ya mwanzo. Badilika, usiwe kama hivyo.
Sikia nikwambie rafiki yangu, ingekuwa ndo mimi nimempata mwanaume kama huyo wako nisingemwacha. Wallahi hivi nakwambia. Yaani mwanaume anakujali, anakupa kila unachotaka, bado pia wamsaliti.
Toka kidogo maana nimepita kuna siku nilikuwa nakimbia. Naona nipite hapa niwasalimie.
Wanawake nyinyi hamwachani. Kama ruba vile.
Haya bwana we.
Tukitembea wote kwa pamoja. Karibu.
Ah, shemeji.
Ah, mimi shemeji niambie.
Salama iseza siku shemeji yangu.
Kwema tu, karibu.
Salama. Shikamoo shemeji yangu.
Kwema.
Ah, kwema kwema.
Vipi ulikotoka?
Ah, salama.
Shumu. Shumu. Hebu msogezee bwana nani. Ah, salama vipi?
Ah, salama hapo nani shemeji yangu?
Ah, nipo.
Shemeji karibu.
Ah, asante shemeji. Asante.
Hizo harakati tu.
Ndio.
Eh, vipi lakini?
Ah, salama ise. Endelee jambo kabisa.
Ah, nashukuru.
Kweli kweli.
Ah, vipi ulipotoka lakini nyumbani?
Huku bana ni salama.
Mm.
Kidogo nilikuwa na shughuli nikawa nakuja huku. Nikasema ngoja nipite niwasalimie maana siku ni nyingi hatujaonana.
Sawa sawa. Wajua shemeji, tangu dadangu alipofariki nilibakia na Zuena na Shumu. Kwa kweli yani kwa kweli wamelelewa katika maadili. Bila shaka najua nyumbani kuko sawa, hamna tatizo lolote.
Ni kweli kabisa shemeji yangu. Kwa kweli kwa nilikotoka kuko salama kabisa.
Sawa sawa.
Na hadi leo hii sijai kuona tofauti yoyote kwa Zuena.
Ndio. Mhm.
Na maisha ambayo nilikuwa natarajia niyaishi na ndo nayoyaishi.
Mhm.
Kusema kweli mimi nikupongeze kwa malezi yako mazuri.
Sawa sawa.
Maana naishi na mke wangu vizuri, tunapendana na maisha yanaendelea.
Ah, sawa sawa.
Mimi nilikuwa naendapo juu nikasema so vyema nipite bila kupita kusalimia hapa.
Ndio. Ah, sawa sawa.
Ndio shemeji yangu.
Ah, nimefurahi sana.
Kweli kabisa.
Karibu shemeji.
Ndio.
Karibu bwana shemeji.
Asante shemeji, asante.
Wewe jisikie nyumbani hapa eh?
Ndio. Basi bana shemeji, mimi acha niwaache kidogo.
Ah, hamna, acha nikutoe kidogo.
Ah, basi sawa.
Eh. Ah.
Ah. Shemeji shu.
Haya, karibu.
Ah, bana shemeji.
Karibu.
Ah, shemeji, mimi ngoja niwaache.
Haya, karibu tupunga upepo hapa.
Haya, haya, asante.
Haya, Shumu. Narudi sasa hivi.
Haya kaka.
Oh.
Shikamoo.
Ah, mara vipi?
Safi. Fresh kabisa. Shemeji, sawa.
Ah, mimi wacha nirudi basi, naona mmeshakutana hapa vijana tena.
Basi sawa shemeji yangu.
Ah, poa bwana.
Ah, tutawasiliana.
Ah, naona una mawazo sana.
Ah, kweli bwana.
Hmm?
Ah, vijana hawa.
Ah.
Ah, shemeji. Mbona sikusomi? Tatizo nini?
Ah, ndugu yangu Majaliwa, huko nilikotoka hakuna wema kabisa, ni si kwema kabisa.
Kuna issue gani shemeji?
Kitu ambacho nimekutana nacho huko ndugu yangu, yani nimemkuta mke wako akiwa pamoja na Imani, na sikuwakuta tu, nimewakuta kwenye muonekano ambao unadhihirisha kabisa ni muonekano wa kimapenzi.
Bwana, katika kitu ambacho mimi siwezi kukiamini na sitokiamini ni kwamba mke wangu kunisaliti. Yaani mimi na mke wangu ni watu ambao tunaungana sana. Yaani kwa swala la kunisaliti hapa sasa siwezi kukuamini ndugu yangu, labda asema lingine.
Mimi sitaki tu uamini maneno yangu matupu. Kitu ambacho nataka ukifanye wewe ni uchunguzi, kwa sababu mimi sitaki kuharibu ukaribu wangu niliokuwa nao kwako au ukaribu uliokuwa nao wewe na Imani. Ninachotaka utafute muda wako ulichunguze hili swala ndugu yangu.
Zuena. Zuena.
Natoka wapi?
Natoka kwa dada.
Kwa dada.
Nilienda kumsalimia kidogo.
Una hakika?
Mume wangu.
Ah.
Kwani vipi mume wangu? Mbona unaniuliza hivi?
Hamna, niweke chakula.
Yaani hata kupika kwenye sijapika yani. Labda ndo niwashe moto nikupikie mume wangu.
Muondoka hujapika.
Sija.
Sasa mke wangu, mimi hapa nimeitwa kazini, alafu nahisi nitachelewa kurudi.
Niambie mume wangu.
Kwa hiyo mchana usinihesabie, hata usiku penyewe na chat nitakupigia simu.
Mume wangu na wewe. Sasa kwani hujaniambia toka mapema kama
Ndo kazi sasa mke wangu, simu ndo nimeshaingia, nimeitwa huko.
sawa?
Ah, kwa hiyo kuwa makini. Kwa hiyo siku nikitaka kurudi nitakupigia simu. Kama basi sawa, haina neno.
Ondoa hofu kuhusu hilo. Niambie.
Mbona leo imekuwa mapema sana hivi?
Yaani leo mume wangu kaondoka asubuhi asubuhi kaenda kazini.
Ah?
Na leo atachelewa sana kurudi.
Yaani usiniambie kwamba leo msela ametoka mapema hivi. Unajua siamini tunachokisema, yaani kuanzia sasa hivi ni mimi.
Ni wewe ndio.
Kwamba ipo serious, ni siku yangu mimi leo.
Ndio, leo ni siku yako.
Basi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani nimekumisi hatari. Basi mimi sitaki kuchelewesha kitu chochote, kukaa huku kila siku mama wanyama wanyama huko natuzoea sasa. Tutazoeana na miji miti huko. Naomba leo twende kwangu.
Twende kwako.
Usikatae ile ombi tafadhali, twende nyumbani. Sawa?
Kwako.
Mhm.
Kwako.
Twende. Kwani kuna nini? Unaogopa? Twende. Usiogope. Sawa. Zangu. Usije tena ukaniambia ile michezo yako. Oh, naogopa. Oh, sijampikia mume wangu. Mume wako ni mimi. Kwa hiyo unampenda sana yeye kuliko mimi?
Nakupenda sana wewe.
Naamini hilo pia. Basi naomba kitu kimoja. Funga vifungo vyangu sasa hivi ili uchelewe kufungua kitandani.
Yaani wewe una vituko.
Si umenipa wewe? Au hujui kama ni toto mimi mwenyewe?
Basi kwa mimi nimekumisi.
Kwenye moyo wangu naishi daima. Nisipendi vitu. Nasikia sure.
Nini mimi? Kwa nini mimi? Naota ama ni kweli? Ama ni kweli? Imani, wewe ni wa kutembea na mke wangu. Ama kweli zimu likujualo halikuli likakumaliza. Imani, nilisikia stori zako. Lakini sikuamini. Leo nimeona kwa macho yangu. Sasa kwa hicho ulichonifanyia lazima nikutoe roho. Lazima nikuue. Siwezi kukuacha uendelee kuishi. Lazima tugawane majengo ya serikali. Mimi niende jela, wewe uende mochwari. Au mimi niende mochwari, wewe uende jela. Ama zako, ama zangu.
Majaliwa rafiki yangu, mimi ni miongoni mwa wale ambao nastahili kabisa kufanyiwa hiki unachotaka kunifanyia. Ila tafadhali, tafadhali Majaliwa.
Imani, wewe ndio ulikuwa rafiki yangu wa pekee. Sina rafiki mwingine ambaye nilikuwa namtegemea. Lakini leo hii unakuja unanisaliti. Unatembea na mke wangu. Wewe ustahili kuishi.
Tafadhali usinifanyie hivi. Nakuomba tafadhali.
Hauwezi kupona katika hili. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Najua nastahili, ila usifanye hivyo Majaliwa, tafadhali. Tafadhali usifanye hivyo.
Ustahili kuishi. Nyamaza.
Tafadhali. Mimi na rafiki yako lakini usifanye hivyo lakini tafadhali.
Wewe sio rafiki yangu. Ungekuwa rafiki yangu singetembea na mke wangu.
Nakuomba rafiki yangu. Nakuomba sana Majaliwa, tafadhali usinifanyie hivyo.
Acha Majaliwa. Acha Majaliwa. Majaliwa acha. Hasira ni hasara. Acha.
Majaliwa mume wangu, nisamehe mke wako. Maana tegemezi langu Majaliwa. Majaliwa, usifanye hivyo mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Uongo. Unakosa nini kwangu? Hadi uje utembee na rafiki yangu.
Nisamehe mume wangu, nakuomba.
Imani, nakuachia mtunze kama nilivyokuwa namtunza. Mimi naitwa Majaliwa. Labda haikuwa Majaliwa yangu kuishi na wewe.
Mume wangu, mimi nakupenda bado, nakuomba.
Mimi acha niende nikatafute. Shemeji, sikusemei vibaya. Huwa siku zote mnasema tabia ya mtu ni ngozi. Huyu labda hakunipenda mimi. Mimi nilifosi upendo kwake.
Mume wangu nisamehe, mume wangu, nakuomba.
Usinipe Njoo fanye gesi.
Nje nifanye?
Ah, usifanye Fanya gesi utaua.
Naombeni nikafanye gesi.
Sorry, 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 sorry.
Okay. Okay. About what?
Lia bana, lia.
Lia.
Lia.